Alafu ambacho kinafafanua nomino mwalimu. Lakini nikija sasa kwenye hili suala la kifua kikuu, natumai anarejelea ugonjwa ule ugonjwa wa kifua kikuu, na nataka liachwe hivyo pia kama maneno mawili badala ya kuwa kwamba neno moja ambalo nomino ambata.
Aha, B minor, tunazo dakika 5 kukamilisha kipindi.
Namuunga mkono Henry kwamba mkuu pale itakuwa yavumisha mwalimu, alafu alikuwa azungumzia dhana mbili, labda kunaweza kuwa na kifua ambacho ni kikuu
Na kifua ni kikubwa.
Aha.
kikubwa.
Ndio.
Tukirejelea ugonjwa ule.
Kifua chenyewe sahau ugonjwa.
Ehe, nakupata. Naam.
Kutaweza kuwa na kifua ambacho ni kikuu, kuna uwezekano.
Je, ni kifua kikubwa ama kifua kikuu? Iwapo tunarejelea umbo.
Manake alikuwa elekea hapo halafu akaenda kwingine.
Ehe, ndugu Obondo, tukirejelea umbo, kidari kile kifua.
Naam.
Kifua hiki ni kikuu au ni kikubwa?
Ni kikubwa, tutazungumzia kikubwa, manake
Ni kikubwa.
Ukuu unarejelea hadhi.
ukuu unarejelea hadhi. Iwapo labda unajaribu kusema kwamba kifua cha huyu ndicho kina ukuu fulani, lakini kwa kuzingatia hadhi, lakini kifua cha fulani ndicho kina ukuu fulani, lakini unaporejelea umbo, upana wa kifua, utasema kifua kikubwa ama kifua kipana.
Ashakumsimatusi. Aha.
Naam.
Tunazo dakika 3, naomba tuzame kwenye moyo wa mnazi tukikamilisha kipindi hiki. Swala hili la sembuse, kwamba iwapo nilimua simba, sembuse binadamu. B minor, tunatia alama gani pale mwisho? Kiulizi, kitone au hisi? Alama ya hisi.
Mimi sijaona mahala ambapo pametumiwa kiulizi, lakini inawezekana, na najua alama ya hisi kutegemea namna utakavyotamka unaweza kuweka alama ya hisi. Unaweza pia kuweka kitone.
Aha, kwa hivyo mwanafunzi anayekutazama sasa hivi atumie alama ya hisi.
Atumie alama ya hisi kama hisia, ataka kutoa hisia ama kitone tu. Naam.
Indindi.
Katika kulifafanua hilo, nafikiri kwanza tuulize ili neno sembuse kusudi lake huwa ni gani? Kwamba nilimuua simba, sembuse fisi. Hiyo toni inavyoelekea, kiimbo cha sentensi hiyo kinavyoelekea, kinaelekea katika uulizaji wa swali.
Naam.
Kwamba ikiwa niliweza hili je? Kwa hivyo kwa kuwa ni dhana ya swali ambayo inawasilishwa katika kiunganishi hiki sembuse, mimi ninapendekeza tutie alama ulizi pale mwisho.
Aha.
Kiulizi.
Uso wa Fred Obondo unaonyesha ishara ya hasha lillahi.
Naam.
Naomba maelezo.
Ni kweli kabisa, unajua kusoma uso wangu. Ninatofautiana kabisa na mwenzangu. Wakati tunapozungumzia sembuse na visawe vyake, hatuulizi swali lolote.
Kaifa.
Najaribu tu kuwasilisha dhana kwamba kuna jambo ambalo tumetenda ama tumeshindwa kutenda, jingine ni rahisi ama ni gumu, hatutaweza. Kwa hivyo tunaposema nilimuua simba, sembuse paka, hapo inategemea utatamka, utasema sembuse paka.
Sembuse paka.
Ni si swali unauliza mtu ndipo upate uweke kiulizi pale. Alafu pia ukiangalia hata matumizi neno hilo, tuangalie hata lugha nyingine. Kiingereza pia kina kifungu ambacho kinaleta dhana hii. Kwa Kiingereza wanasema let alone ama not to mention.
Naam.
Unaposema I killed a cat, I killed a lion, let alone a cat. Huulizi swali, inategemea jinsi unavyotamka, si kiulizi.
Aha.
Kuna dhana ya kulinganisha pale.
Hakuna jinsi utakavyotia kiulizi hapa.
Naam.
Ni kitone tu. Naam, kumaanisha tu kwamba unalinganisha mawazo.
Indindi, bado wakataa.
Ndio.
Naomba ukubali, maanake wanasema kubali yaishe.
Hayaishi tu. Manake
Kubali yaishe.
Tutafutie idhibati utuoneshe.
ndio, ndio sababu nilisema lengo la kusema nilimuua simba kisha useme sembuse fisi.
Naam.
Lengo huwa ni gani? Kwamba ikiwa niliweza hapa, hapa nitashindwaje? Hilo ndio huwa lengo.
Nilianza kusema kwamba tunaangalia dhima ya sentensi ama dhamira ya sentensi.
Ndio. Naam.
Pale ni arifu, si ulizi. Sentensi ile haileti dhamira yake, si kuuliza swali. Unapomwambia mtu kwamba mimi nina uwezo wa kukupiga ama nina uwezo wa kuua paka, kwa sababu nilikuwa uwezo huo unajitokeza katika kuua kwangu simba.
Kwa hivyo unamdhihirishia tu kwamba ajue kwamba unaweza kuua paka kwa sababu ushaua uua nini?
Kwa hivyo si swali.
Simba. Si swali, dhamira ya
Sembuse ni kiulizi.
Na ndugu Indindi,
sembuse si dhamira ulizi.
Ndio.
kwa hivyo unachomaanisha ni swali la balagha ama ni swali ambalo linahitaji jawabu?
Hofu yangu ilikuwa kwamba ndugu Obondo anaposema kwamba si swali, kwamba dhamira yake ni dhamira arifu, anakusudia kwamba maswali yote sharti yalenge kujibiwa.
No.
Mimi sikusudii hivyo, lakini unaweza kujiuliza mwenyewe swali kwamba ikiwa niliweza kuimiliki simu, nitashindwaje baiskeli?
Si hivyo.
Ushaona?
Natumai tutaanzia swala hilo Jumamosi ijayo.
Amna
Anapongeza kipindi Assumpta Matei anasema Obondo ametoa jawabu mwafaka mno kuhusu sulubu na kuamba Indindi alidhani ni kuhusu swala hilo la sembuse, kwa hivyo ni sulubu. Tukikamilisha kipindi ndugu Obondo, tutachanganua kwa kina Jumamosi ijayo. Tunasema kwamba kina ndugu, akina baba na mengine kama hayo. Kina akina ni aina gani ya neno? Pasina kutoa maelezo.
Ni kiwakilishi.
Kiwakilishi. Abi Maina?
Kivumishi.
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 Naam, mtazamaji, Kiswahili ndicho hicho. Kila mmoja na lake, kila mwamba ngoma kuvutia ngozi upande wake kutegemea na uelewa alionao. Ndipo kwenye kipindi hiki tunajaribu kutanzua na kuweka wazi masuala mbalimbali kuhusu matumizi ya Kiswahili. Shukrani za dhati mwelekezi wangu ambaye karejea kazini, na pia shukrani wanasapicha wanafunzi wa chuo cha Kenyatta Profesa Rocha Chimera na Wafula Wafula Bi Assumpta Matei kwenye line ya simu, na wanajopo studioni Fred Obondo, Henry Indindi na Bi Rachel Maina. Nimekuwa mwendesha kipindi hiki Geoffrey Mung'ou. Tukutane Jumamosi ijayo.